Hapa unakwenda sasa una flow katika nyaya hizi mpaka kwenda katika booster converter hii. Ongeza umeme kutoka katika 0.5 ambayo imetengenezwa katika generator yetu hapa kwenda katika 5 voltage. Pia tunaona kwamba baada ya turbine hii kuzunguka, tumesema kwamba umeme unaenda kuzalishwa. Kwa hiyo umeme huu ambao unazalishwa ukishakuja hapa katika booster converter hii, pia tuna hiki chumba hapa ambacho kinaitwa ni powerhouse. Hii ni sehemu ambayo katika powerhouse hii ndani yake kuna kifaa kinaitwa accumulator. Accumulator hiyo ni kifaa ambacho kinatumika kutunza umeme. Mtaa wetu ambao unaitwa ni Sibanduki. Kama tunavyoona hapa taa zimewaka. Kama unavyoona naenda kuziwasha taa zetu katika mtaa wa Sibanduki na taa zetu zimewaka, na hii imesababishwa na kitendo ambacho umeme ulivyozalishwa pale ulikuja kutunzwa hapa. So, kama
Mbele yenu hapa ni project ambayo inahusisha uzalishaji wa umeme katika mfumo wa maji ambao upo katika mwendo kasi. Tumesema kwamba mfumo wa maji ambao unahusisha uzalishaji wa umeme inabidi uwe na vitu mahitajio matano, ambayo hitajio la kwanza ni chanzo cha maji. Chanzo cha maji inabidi kiwe katika mwinuko ili kusaidia maji yawe katika mwendo kasi ili aweze kuzalisha umeme. Lakini hitajio la pili ni kifaa kinachoitwa turbine. Turbine hiyo ni kifaa ambacho kinakuwa kinazunguka ambacho kinasaidia kuzalisha nishati ya kimekania ili kuweza kuzalisha umeme. Pia kifaa cha tatu kinaitwa generator. Kifaa hicho cha generator kinabadilisha ile nishati ya kimekania ambayo inatengenezwa na turbine ili kuweza kuzalisha nishati ya umeme. Kifaa cha nne kinaitwa booster converter. Kifaa hichi booster converter kinaweza kubadilisha umeme katika kuboost kama kinavyoitwa booster converter, yani kina boost umeme kutoka umeme mdogo kwenda umeme mkubwa. Na kifaa chetu cha mwisho na cha tano ambacho ni muhimu kinaitwa accumulator au powerhouse. Katika ndani ya powerhouse hii kuna kifaa kinachoitwa accumulator ambacho kinatumika kutunza umeme ambao umezalishwa na mashine yetu ya turbine ili kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kama unavyoona hapa, mwanafunzi mwenzangu Yasri Juma anavyoruhusu maji katika tenki letu ili yaweze kuzalisha umeme. Tunaona kifaa chetu cha turbine kinazunguka ili kuweza kuzalisha umeme. Umeme huo unaosababishwa pale unakuja kutunzwa katika powerhouse yetu. Katika powerhouse yetu hii nimesema kuna kifaa kinaitwa accumulator. Kwa hiyo kifaa hiki kinasaidia kutunza umeme kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Umuhimu wa kifaa hiki ni kusaidia pale endapo vyanzo vya maji vitakuwa vimekauka, umeme uweze kupatikana, lakini kitasaidia pia endapo mashine zetu zitakuwa na hitilafu, kwa hiyo umeme unaweza ukapatikana. Kama unavyoona, naenda kuwasha taa katika kijiji chetu kinachoitwa Sibanduki. Tunaona umeme umewaka huku mashine zinafanya kazi, lakini pia umeme unaweza ukawaka hata kama mashine haifanyi kazi. Hii ni kwa sababu ya kifaa ambacho nimesema kinaitwa accumulator. Tunaona kwa hiyo kijiji chetu kimepata mwanga na hata kama mashine zimepata hitilafu. Sisi kama wanafunzi tunapata faida katika project hii ambayo tumeiandaa. Kwanza inatutayarisha kuja kuwa mafundi na mainjinia baadaye, lakini pia inatusaidia kupata maarifa mbalimbali na ujuzi, kwa sababu project hii kama unavyoiona mbele yako tumejitahidi kulingana na tulivyoelekezwa na walimu wetu madarasani, tumejitahidi kuitengeneza wenyewe. Kwa hiyo kuna ujuzi tumeupata hapa ambao unaweza kutusaidia katika maisha ya kila siku. Pia project hii ya uzalishaji wa umeme wa njia ya maji ni rafiki katika mazingira na una umuhimu sana katika taifa la Tanzania. Kama tunavyoona, hauchafui mazingira, lakini pia hukuza pato la taifa na pia ni nafuu katika uzalishaji na katika bei katika kuwauzia wananchi wa Tanzania. Mimi kama mwanafunzi ningependa kuwashauri Watanzania wenzangu, kwanza kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo hivi vya maji vitatupelekea kuendelea kupata nishati ya umeme, lakini pia vitasaidia kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Ningependa kuiomba serikali na kuishauri pia, sisi kama wanafunzi wa miongoni mwa shule za binafsi ambao shule yetu ipo chini ya uangalizi wa shule ya jeshi, pia tuna changamoto mbalimbali ambazo tunakumbana nazo katika kufanya vitu kama hivi ambavyo ni kazi za vitendo ambazo zinahusishana na mambo ya darasani. Tuna upungufu wa vifaa ambavyo vifaa hivi vingeenda kutusaidia sisi kama wanafunzi katika nyenzo, toka nyenzo ya chini kabisa ambapo ni form 1, ambapo tungeenda kupata baseline nzuri tangu form 1 mpaka tunafika form 4 tulikuwa ni mafundi ambao tumebobea. Kwa hiyo elimu hii ingeweza kutusaidia pale ambapo tumemaliza kidato cha 4 kwenda kuiapply katika maisha ya kila siku. Kwa